Kama ambavyo tumezungumza kupitia vyombo vya habari ni kwamba zoezi hili ni pana na zoezi ni kubwa sana. Ikumbuke kwamba zoezi hili linaendeshwa na kampuni ya udalali ya Msama Auction Mart wakishirikiana na TRA, Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo. Zoezi hili ni pana. Mnakumbuka Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe alizungumza, aliwaambia waandishi wa habari na alizungumza na wasanii wote na kuwaambia wanaofanya hii kazi kwamba waache, wataendelea kupata hasara kwa sababu zoezi hili si nguvu ya soda. Kwa hiyo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, na ndivyo ilivyo kwamba zoezi hili sio nguvu ya soda, zoezi ni endelevu, ni la nchi nzima, kuhakikisha kwamba kila anayefanya biashara ya filamu afanye biashara halali, yaani afanye biashara halali, serikali ipate mapato yake na msanii pia apate mapato yake. Kama unauza filamu za nje au filamu za ndani au mziki wa Injili au mziki wa Bongo Flava, mziki wowote ile, yani sanaa yoyote ambayo inahusiana na wanamuziki, inakupasa uende ukaweke ukanunue stika ya TRA. Kabla yote, onana na mamlaka husika COSOTA na BASATA. Ufuate sheria, wafanya biashara wafuate sheria, wafanye biashara ambazo zina stika ya TRA, wauze bidhaa za sanaa zenye stika ya TRA, wasikwepe kodi. Unapouza bidhaa ambayo haina stika ya TRA unakwepa kodi, unaikosesha serikali mapato na msanii pia anakosa mapato yake. Ninawashauri kuepusha hasara zaidi. Wenye kompyuta nchi nzima, ni kwamba zoezi hili linafanyika nchi nzima. Ukiwa na kompyuta yako, acha kubani CD. Ukiwa una duka lako, acha kuuza CD, DVD, movie ambayo haina stika ya TRA. Hakikisha unapofungua duka lako bidhaa zako zina stika ya TRA, kuepusha usumbufu na kukosa na kujiepusha hasara, kwa maana lazima anayekamatwa atapelekwa mahakamani. Na nataka niwaambie katika zoezi hili hakuna mchezo na hakuna utani. Serikali ya awamu ya tano haina masiara katika masuala yanayohusu ulipaji wa kodi. Hakikisheni kila msanii, kila anayefanya biashara auza bidhaa yenye stika ya TRA.
Naam, Msama, mmekamata sana Kariakoo, labda sehemu nyingine wapi ambayo inafuata sehemu inayofuata?
Na ikumbuke kwamba tumekamata maeneo mbalimbali, tumekamata Mbagala, tumekamata Ilala, tumekamata Temeke, tumekamata Buza, tumekamata mjini Kariakoo. Tunahakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linakuwa halina kompyuta yoyote ile. Jiji la Dar es Salaam linakuwa halina CD yoyote inayouzwa kwenye duka lolote ambayo haina stika ya TRA. Na niwaambie kwamba zoezi hili litaenda kwenye mikoa yote, Morogoro, Dodoma, Mwanza, Mbeya, Arusha, mikoa yote ile tutapita kila mkoa kuondoa biashara hiyo haramu. Hii ni biashara haramu. Ukiuza bidhaa ambayo haina stika ya TRA kwa wale, yani movie ikiwepo muziki, ni biashara haramu, kama ilivyo muuza gongo, muuza bangi, basi na wewe unauza hiyo bidhaa, huna tofauti na muuza gongo. Ukiuza CD ambayo ina stika ya TRA, ukiuza movie haina stika ya TRA, basi wewe jioni ni sawa sawa kama ni yule muuza madawa kulevya, muuza gongo, muuza bangi, yani hauna tofauti, utakamatwa na utapelekwa mahakamani.
Asante.
Nimemaliza.
Umeua.
Nahisi leo kama tupeleke kesho. Hii tukubaliane kama tupeleke kesho ili tusiue kwa watu.